Na mtazamaji, hapo jana kuna petitioners watatu ambao wanajulikana kama Issa Chamao, Patrick Ekipara pamoja na Paul Kirui walipeleka petition mahakamani wakipinga mazungumzo ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza, na walikuwa wanaiomba mahakama iweze kusimamisha haya mazungumzo wakisema ya kwamba haya mazungumzo yana nia ya kubadilisha katiba ya Kenya. Lakini siku ya leo mahakama kuu hapa nchini Kenya imekataa kusimamisha haya mazungumzo ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya hizi kundi mbili, kundi moja ikiongozwa na Kimani Ichung'wah na kundi lingine likiongozwa na Kalonzo Musyoka. Na mahakama imewaambia hawa petitioners watatu wapeleke makaratasi yao kwa Kimani Ichung'wah pamoja na Kalonzo Musyoka kwa muda wa siku 7, na baada ya hapo sasa mahakama itakuwa inatoa uamuzi zaidi. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa Kenya 54 News, na kuomba uweze kusubscribe ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.